Hapa mbele yangu nimefika hapa Lamadi, mtashangaa askofu anafanya nini hapa, lakini nataka niwakumbushe wale walio Wakristo wataelewa. Nabii Samuel anajulikana kwamba ni kiongozi mashuhuri sana ambaye aliwahi kutawala akiwa na kofia mbili, akiwa na kofia kama mtawala muamuzi au kwa lugha ya sasa kama rais wa Jumuiya ya Madola ya Israeli. Lakini pia alikuwa na kofia kama nabii mtumishi wa Mungu. Alitawala vizuri sana, lakini baadaye madaraka yake akayakasimu kwa watoto wake ambao walikuwa wasaidizi na viongozi wengine wote ambao walikuwa wakitawala pamoja naye, aliwaamini sana. Lakini wale waliokuwa wakitawala na kumshauri Nabii Samuel, wale walianza kumshauri vibaya, udikteta ukaingia kwa Nabii Samuel, na watu wakaanza kunyanyasa watu, kutesa watu na hata kuua watu. Ndipo baadhi ya wazee wakamwendea Nabii Samuel na kumshauri. Walimshauri mambo mawili tu. Jambo la kwanza, walimwambia kwamba abadilishe mfumo wa watu wanaotawala pamoja na yeye, abadilishe mfumo wa utawala kwa sababu unawanyanyasa watu. Kama hawezi kubadilisha, basi awaondoe wale wanaotawala pamoja na yeye. Lakini pamoja na hekima yake Nabii Samuel hakuweza kufanya hivyo, na wale waliokuwa wanamzunguka walimzidi nguvu, ndipo walipozidi kuiangamiza Israeli. Sasa kwa sababu wazee waliomshauri Nabii Samuel walimshauri akusikia, ndipo maandamano makubwa ya Israeli yalienda kwa Nabii Samuel wakisema, hatutaki mfumo na utawala wako mzima. Nabii Samuel kwa sababu alikuwa nabii, akaenda kwa Mungu kumuomba. Alifikiria Mungu atamsikia. Mungu akasema hao watu wanahitaji mahitaji yao, wanataka demokrasia kwa mtutu wa bunduki. Mambo hayo ni pamoja na kuwaua wagombea katika vyama, katika uchaguzi, katika vyama vya upinzani. Na Watanzania wameuchoka mfumo huu, wanataka tubadilishe, tuweke mfumo wa haki, tuweke katiba mpya, tuunde tume mpya ya uchaguzi. Ndiyo madai ya Watanzania, na mimi ndio madai ya kwenu Lamadi hapa Busega. Ni kweli? Sasa kama ilivyo ni hivyo, sisi kama viongozi wa kanisa tumeishauri nchi yetu, tumewashauri watawala, na nadhani mlisikia pia wakati wa Pasaka maaskofu wamesema kwamba tubadilishe mfumo huu, lakini wamesema huyu Lissu mnamuonea, muachieni huru bila masharti yoyote. Sasa badala ya kusikia sauti ya maaskofu, na hiyo sauti ilitolewa na askofu ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania wa Kanisa Katoliki, Baba Askofu Pisa akiwa Lindi kule. Lakini pia kauli hiyo hiyo ya namna hiyo ilitolewa pia na askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT kule Dayosisi ya Morogoro, Askofu Mameo. Yule baba huwa haongeagi sana, lakini pale aliongea. Mlimsikia pia askofu wa kanisa la Anglikana kule Kilimanjaro, Otai. Waanglikana baada ya Mokiwa hawajaongea sana mambo hayo, lakini akaongea na viongozi wengine. Baada ya kuongea hayo, badala ya watawala kukaa na kutafakari, siku chache zilizofuata, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padri Kitima akavamiwa, akapigwa na kitu kizito kichwani. Walitaka kumuua, lakini Mungu hakutaka auawe. Kama Lissu walimpigia risasi nyingi wakifikiria amekufa, na Father Kitima walifikiria amekufa, lakini Kitima hakufa. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni kwamba walikuwa wanateka, wanapiga, wanaua watu wengine. Sasa kwa kumpiga na kumuua padri, wanafikiri kwamba watatutisha sisi viongozi wa dini. Wakatoka hapo wakamtisha Askofu Bagonza kanisa la Kilutheri la Kiinjili Tanzania kule Bukoba. Na nasikia wamemtisha pia Askofu Munga wa KKKT ya mstaafu kule Tanga. Wanafikiri watainyamazisha sauti ya Mungu. Mfumo huu wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi, ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki.
Na hiyo ndiyo sauti ambayo tunakwenda kuiambia nchi nzima. Sasa tunaongea na ninyi wa Tanzania, nimalize kwa kusema kwa nini sisi tunasema viongozi wa dini. Hakuna mahali popote duniani ambapo mageuzi na mabadiliko ya kimfumo ya haki na utawala yakafanyika bila baraka za viongozi wa dini. Viongozi wa dini, hasa viongozi wa kanisa, ndio sauti pekee ambayo inaweza kusema wakati nyingine wote mmenyamaza. Mnafahamu ya kwamba kule Afrika Kusini walimkamata Nelson Mandela na Walter Sisulu, wakawaua kina Steve Biko na kina Chris Hani, wakanyamazisha kila kitu, wakawanunua viongozi, wakanyamazisha kila kitu, wakawanunua viongozi wengine wa dini, wakawa wanasema utawala wa ubaguzi wa rangi umetoka kwa Mungu na wamepata baraka za Mungu. Walifikiria watafanikiwa. Sasa Mungu akamuinua Desmond Tutu, askofu mkuu wa kanisa Anglikana jimbo kuu la Cape Town, akavaa mavazi ya zambarau na mekundu kama unavyoona, akazunguka na watu wa Soweto, akafanya maandamano, akaongea kama kichaa, kama mchunga, kama askofu. Lakini baada ya hapo utawala wa Afrika Kusini wa ubaguzi wa rangi ulianguka. Nelson Mandela akatoka gerezani kuongoza mapambano ya Afrika Kusini, kakombolewa. Sema amina. Tundu Lissu atatoka gerezani, atasema ujumbe wake utapokelewa na Watanzania. Tutashinda mapambano haya, tutaikomboa nchi yetu hii, tutaandika katiba mpya, tutaunda tume huru ya uchaguzi, tutafanya uchaguzi ulio huru na wa haki. Tanzania itarudi tena katika kuheshimiwa duniani. Sema amina. Nyosha mkono wako tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru, hatutadaiwa katika nchi ya Tanzania. Tumesimama kama viongozi wa kanisa, tumesimama tukitoa sauti ya kitume na kinabii kwa nchi ya Tanzania, tukiwaambia watawala ya kwamba wasikilize sauti na madai ya watu, ya kwamba wasikilize kuondosha mfumo huu ili tuunde mfumo mpya mzuri kabisa. Tukomeshe ushenzi huu wa kuiba kura, tukomeshe ushenzi huu wa kuteka watu, tukomeshe ushenzi wa kumwaga damu za watu isiyokuwa na hatia. Nchi yetu imetosha, imekunywa damu isiyokuwa na hatia bila masababu zozote. Sasa huu ni mwisho wa ushenzi huu, kwa sababu uuaji ni roho kamili iliyotoka kuzimu. Tunaikemea na kuinyamazia katika jina la Yesu. Sema amina. Kiongozi yoyote aliyechaguliwa na wananchi, aliyeteuliwa na mamlaka yoyote, atakayetoa amri haramu kwa vyombo vya ulinzi na usalama, iwe kwa jeshi la polisi, iwe kwa jeshi la magereza, iwe kwa mgambo, iwe kwa jeshi la wananchi, iwe kuwatumia JKT, iwe kwa kuwatumia usalama wa taifa, iwe kwa kutumia kikosi chochote cha asili ili kutesa, kuteka, kuua na kupoteza Tanzania, akafedheheshwa yeye na familia yake na ukoo wake na watoto wake, kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Sema amina. Mungu aubariki.